Ujumbe wa wakuu wa shule za sekondari Masha kutoka nchini Malawi wamewasili nchini mapema mwishoni mwa wiki hii kujifunza na kupata uzoefu wa utendaji kazi wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari hapa nchini TAHOSA. Akizungumza na Jel TV mara baada ya kutembelea makao makuu ya Global Education Link jijini Dar es Salaam, ambapo imekuwa sehemu mojawapo ya ziara yao kwa kutembelea wadau wa elimu Tanzania, kiongozi wa msafara huo akawa na haya ya kusema.
My name is Bile Chikwana Banda. I am Education Division Manager for one of the divisions in Malawi. Here in Tanzania, you call them regions, but in our case, we call them divisions. In Malawi, there are 6 education divisions, and I happen to be one of the education division managers in the central region of Malawi. We came here on a learning visit, having noted that our colleagues here in the education sector are doing well. In the past, we used to think that Malawi is better placed, but we have learned a lot from Tanzania at the moment. So the team from Malawi is comprised of 10 members, 4 from the Ministry of Education, and 6 are secondary school head teachers. We have visited a number of schools. We have visited the regional education office. From all those areas, we have learned a lot. And we believe that there are a lot of take-home lessons. And finally, we are here at the Global Education Link. And this is fantastic because this is a one-stop center from what we have seen. We have interacted with staff members of this institution, and we are pleased that as the Education Malawi can learn a lot from here. Because what is happening here is that education institutions would give Global Education Link activities instead of TAHOSA, as they are called here, going into preparations for their annual meetings. That activity is left in the hands of Global Education Link. And because they have expertise, we have seen that their activities are performed at high level, at high standards. And maybe our plea is that we are going to, I think, imply or apply the lessons that we have learned here as a team. So when we go back, we will not just sit back. We'll have time and occasion to look into whatever we have learned in the Republic of Tanzania, and then begin to say what is it that we can apply in our own setting, and then what is it that we cannot apply, looking at our local situation. But all in all, we are grateful to Global Education Link. So this is what we can say as a team from Malawi. But our hope is the dialogue is going to continue. We want to strengthen this kind of partnership that we have started in this week. Thank you so much.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Global Education Link Bi Zakia Nasoro ameelezea ujio wa ujumbe huo.
Siku ya leo tumepata kutembelewa na ugeni kutoka Malawi, kutoka kwenye taasisi inaitwa Masha ambayo ni umoja wa wakuu wa shule za sekondari nchini Malawi. Wageni hawa wametutembelea wakiwa wameongozana na TAHOSA ambao ni umoja wa wakuu wa shule za sekondari nchini Tanzania. Taasisi hizi zimekutana kwa ajili ya kuweza kubadilishana uzoefu wa kiutendaji, lakini pia kuweza kutembelea wadau mbalimbali wa elimu nchini Tanzania, na Global Education Link tukiwa kama wadau wakubwa wa elimu Tanzania, tulipata fursa hiyo ya kutembelewa na wageni hawa.
Ushirikiano wa Masha ya Malawi na TAHOSA ya hapa nchini zimekusudia kushirikiana katika masuala mbalimbali ya kielimu, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kudumisha ushirikiano baina ya Tanzania na Malawi katika sekta ya elimu, huku TAHOSA ikielekea katika mkutano wake mkuu wa mwaka ambao mara kadhaa umekuwa ukiratibiwa na Global Education Link.